Tutaendelea. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa neema kubwa na ya ajabu ambayo Bwana umetujalia kuona mwaka mpya. Sisi kwetu hatuuangalii mwaka kama idadi ya miaka au namba, lakini tumeamua kutazama mwaka kama msimu mpya ambao unatakiwa kuachilia aina fulani ya matokeo kwenye maisha yetu. Tunaomba basi Bwana, unapokwenda kusema nasi neno lako la uzima ambalo litajenga msingi katika mwanzo wa mwaka huu kwetu kama kanisa, tunaomba e Bwana wa majeshi, maneno haya yakafanyike kuwa mbegu njema itakayoweza kuzaa matunda mazuri katika msimu wa mwaka mwingine ambao Bwana umetujalia. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu utalithibitisha neno lako na kulifanya kuwa halisi katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Amen. Bwana asifiwe. Mwaka 2024, kuna watu wanasikiliza, mchungaji anasema ni mwaka wetu wa nini huu? Bwana asifiwe sana. Mwaka jana 2023 ulikuwa ni mwaka wa matengenezo, na tulimuona Mungu akitutengeneza kwenye maeneo mengi sana. Na tuliona ya kwamba Mungu anapotaka kuachilia badiliko kwenye maisha ya mtu huwa haanzi kushughulika na hali yake, anaanza kushughulika na yeye. Na katika hivyo Mungu alitembea na sisi kwa mafundisho mengi ambayo yalikuwa yana nia ya kututengeneza na kutufanya kuwa na maisha yenye badiliko kama ambavyo Mungu alikuwa ametuahidi. Mwaka 2024 KCC ni mwaka wa kutenda mambo makubwa kwa kasi kubwa. Nasema ni mwaka wa kutenda mambo makubwa kwa kasi kubwa. Na nimemuomba Mungu ya kwamba mwaka huu wa 2024 Bwana atupe kutoka kwenye viwango vya kawaida tukafanye vitu kwa namna isiyo ya kawaida, lakini pia tukipokea mwendo wa kasi wa kutufikisha kabla mwaka haujaisha. Tunaenda pamoja eh? 2024 ni mwaka wa kutenda mambo makubwa kwa kasi kubwa. Na andiko letu la somo au andiko letu la mwaka ni Yohana 14 na mstari ule wa 12. Yohana 14 na mstari ule wa 12. Biblia inasema kwenye Yohana 14 na mstari wa 12, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Amini amini nawaambia, anasema ni hakika na kweli nawaambia, haikanushiki na haipingiki ninawaambia, ukatae ukubali ninakwambia. Yeye aniaminie mimi, Yesu anasema, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Ilikuwa ni wakati ambapo Yesu anawaeleza wanafunzi wake ya kwamba wakati wa kuondoka kwangu umekaribia, lakini mimi nimekuja ulimwenguni ili kutimiza na kuonesha ulimwengu namna ile Mungu amekusudia watu watakaomwamini Yesu waweze kuwa. Anasema katika nyakati za miaka ya kuishi kwangu duniani, moja ya kitu ambacho Mungu aliniita kufanya ni kufanya vitu katika viwango vya vikubwa vya juu zaidi ya kawaida iliyozoeleka. Yesu anawaambia wanafunzi wake, moja ya kitu ambacho Mungu alinituma kwenye dunia hii ni kuyatoa maisha ya watu kwenye viwango vya ukawaida vilivyozoeleka na kuachilia nguvu na neema yenye kuwapa kutembea wakitenda zaidi ya kawaida iliyozoeleka. Mwambie mwenzako, mwaka huu tunaondoka kwenye viwango vya kawaida, tunaenda kwenye hali siyo ya kawaida. Na ukifuatilia vizuri huduma ya Yesu, alitenda mambo kwa namna Isiyokuwa ya kawaida ukilinganisha na Mafarisayo na Masadukayo walivyokuwa wanafanya. Na hii ndiyo sababu Mafarisayo na Masadukayo walipoona huduma ya Yesu vitu vikubwa vinatokea, moja, wakaanza kuchukia na kumchukia. Mwambie mwenzako, acha makasiriko ninapoenda kuinuka mwaka huu. Hakuna sababu ya kunichukia, maana chuki yako haitazuia chochote kwenye maisha yangu. Biblia inasema wakaanza kumchukia, lakini zaidi sana wakaanza kufikiri kuna nguvu za giza zinazotenda kazi kwenye maisha yake zinazomsaidia. Unajua ni kwa nini? Ili mtu aweze kuinuka kutoka kwenye kiwango cha ukawaida, anahitaji aina fulani ya nguvu ya uwezesho yenye uwezo wa kumtoa kwenye ukawaida na kuanza kumpeleka kwenye new dimension kwenye maisha yake. Hauwezi kuinuka na kuanza kwenda kwenye viwango zaidi ya kawaida kama hakuna nguvu ya uwezesho inayoweza kukusaidia kuinuka zaidi ya kawaida. Bwana asifiwe. Kwa lugha rahisi, ili mtu atoke kwenye viwango vya ukawaida na kwenda kwenye matokeo makubwa yasiyo ya kawaida, lazima awe na msaada wa Mungu wenye kumuinua kutoka kiwango kimoja na kumpeleka kiwango kingine. Tunaelewana vizuri eh? Ngoja nikuoneshe uthibitisho wa statement hiyo niliyokupa. Angalia Zaburi 60 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Zaburi 60 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi: utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai. Mstari wa 12 niliupenda. Anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Sema maneno haya, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Alafu anasema maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa hiyo ili mtu ainuke kwenye eneo lolote la maisha kutoka kwenye kiwango cha kawaida na kuanza kufanya mambo makubwa zaidi ya kawaida iliyozoeleka, lazima awe na msaada wa Mungu wenye kumwezesha katika yale asiyoyaweza. Tuna ujasiri na tuna imani ya kwamba mwaka huu Mungu atatusaidia kufanya mambo makubwa kwenye maeneo mbalimbali kwenye maisha yetu, kwa sababu tuna uhakika wa Mungu kutuletea msaada wenye kutusaidia na kutuwezesha kufika kwenye viwango hivyo. Kwa asili na kwa kawaida, tukitazama uwezo wetu kila mmoja, kuna namna kabisa unaona hauwezi. Tunakubaliana eh? Tunakubaliana eh? Kwenye mambo mengi kwenye maisha, ukijifanyia tathmini, unaona kabisa una malengo makubwa, unaona kabisa unatamani kufika mahali fulani, lakini ukijiangalia, ukijitathmini, picha kamili na kuonyesha ya kwamba uwezo ulio nao hauwezi kukupeleka na kukufikisha pale unatakiwa kufika. Lakini uhakika tulio nao ni kwamba kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa tafsiri rahisi, moja ya ombi muhimu mwaka huu, ikiwa unataka kutembea kwenye maisha nje ya ukawaida uliozoeleka kwenye eneo lolote, mwambie Bwana, achilia msaada kwenye maisha yangu katika eneo hili, maana msaada wako ndio unaoweza kuniingiza mahali ambapo uwezo wangu hauwezi kunifikisha. Nanielewa vizuri eh? Maana yake moja ya prayer point, ndo tunaanza hivyo. Moja ya prayer point yako muhimu sana ya maombi mwaka huu, ikiwa unataka kufanya mambo katika kiwango zaidi ya kawaida iliyozoeleka kwenye eneo lolote, ni kuhitaji msaada wa Mungu wenye kukuwezesha ili uweze kufika mahali ambapo uwezo wako wa kawaida usingeweza kukufikisha. Anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Alafu anaomba mstari wa 11, anasema Utuletee msaada juu ya mtesi. Bwana asifiwe. Naomba tuangalie Wafalme wa Pili mlango wa 5 na mstari wa kwanza. Mtu mwingine ambaye alipokea msaada wa Mungu na akaweza kushinda vita na Bwana akamfanya kuwa mtu mkuu sana katika nyakati zake. Kwa sababu tunapopokea msaada wa Mungu ndio wenye kutusaidia na kutuwezesha kutoka kwenye viwango vya ukawaida na kufanya mambo makuu yenye kutupa matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Wafalme wa Pili 5 na mstari wa kwanza. Anasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mkubwa mbele ya bwana wake. Ona hili jambo. Naaman alikuwa ni jemedari wa jeshi la Shamu. Tena alikuwa ni mtu mkuu mbele ya mfalme. Alikuwa ni mtu mkuu mbele ya mfalme. Aha, anasema hivi, na mwenye kuheshimiwa. Nisikilize, unapotoka kwenye viwango vya ukawaida na kuanza kufanya mambo zaidi ya kawaida, moja ya kitu ulimwengu wa roho utakupa mbele za watu ni heshima. Watu wataendelea kukudharau mpaka siku umetoka kwenye viwango vya kawaida na kuanza kuonekana una excel kwenye lile eneo zaidi ya kawaida. Anasema akawa ana heshima. Nisikilize, mwambie mwenzako heshima haiombwi. Heshima mtu anapewa. Unajua wengi mnaombaga kuheshimiwa, eh? Ukitaka watu wa kuheshimu, anza kujitoa kwenye ukawaida na kutaka kwenda kufanya vitu zaidi ya kawaida. Watu wanaweza wakawa na sababu nyingi za kutokutaka kukuheshimu. Wanaweza wakawa na sababu nyingi za kukudharau. Lakini ukiwa na sababu moja iliyokutoa kwenye ukawaida, watake wasitake, watakuheshimu tu. Anasema akawa ni mtu mwenye heshima mbele za mfalme. Alafu anasema kwa nini alikuwa ni mtu mwenye heshima? Sasa tunaanza kuona aliwezaje kutenda mambo makuu, aliwezaje kuwa na matokeo makubwa, aliwezaje kujitofautisha na wengine. Anasema kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Ona hili jambo. Naaman alikuwa jemedari na mkuu wa jeshi, alikuwa ni mtu hodari na mpambanaji, lakini alikuwa ana ukoma. Ukoma ulikuwa ni sababu ya kumtosha kabisa Naaman kudharaulika, Naaman kutokuonekana mtu wa maana katika taifa lao. Na nielewa vizuri, eh? Na ukoma ulikuwa ni ugonjwa mbaya kuliko unavyofikiri. Kwa Israeli, tena ashukuru Mungu alikuwa Mshami. Kwa Wayahudi na Waebrania, mwenye ukoma hakuruhusiwa kuchangamana na ndugu zake. Tena kwenye jamii zao alikuwa anakaa nje ya mji, walikuwa wanaishi huko. Mnakumbuka habari za wale wakoma walioenda kwenye kambi ya Washami, eh? Walikuwa wanakaa nje ya mji. Hata njaa ilipoingia kwenye nchi wao ikawa ni shida, kwa sababu wanaowaletea chakula kutoka mjini hawana chakula. Wakoma wanaokaa nje ya mji watakitoa wapi? Kwa hiyo ni watu waliokuwa wanatengwa. Kwa hiyo ukoma wa Naamani ulikuwa unatosha kumfanya aishi kwenye kiwango cha ukawaida. Nisikilize, njia rahisi ya kuishi maisha kwenye kiwango cha ukawaida ni kuruhusu mapungufu yako kuwa sababu ya kuzuia hatua zako. Usiniangalie, andika. Njia rahisi ya kuendelea kuishi maisha kwenye viwango vya ukawaida ni kuruhusu mapungufu ulio nayo kuwa sababu ya kuzuia hatua zako kwenye safari ya maisha. Njia rahisi ya kuendelea kubaki kwenye viwango vya kawaida kwenye maisha ni kuruhusu mapungufu au madhaifu ulio nayo kuwa sababu ya kuzuia hatua zako kwenye maisha. Kuna watu Mungu amekusudia kuyainua maisha yenu. Amekusudia kuwatoa kiwango kimoja na kuwapeleka hatua nyingine. Kila wakati unapotaka kuchukua hatua zitakazokupa kufikia lengo ambalo Mungu ameliweka, nafsi yako inaanza kukuonyesha namna ambavyo haustahili, hauwezi na haufai. Mungu anayajua madhaifu tuliyo nayo.
Mungu anajua mapungufu tuliyo nayo. Ndiyo maana huwa anaachilia msaada wenye kutukamilisha na kutusaidia ili kutufikisha katika kiwango zaidi ya kawaida. Inua mikono yako na ukiri maneno haya. Roho wa Mungu, ninaomba kila eneo ambalo nina madhaifu na mapungufu unikamilishe na kunisaidia. Kwa jina la Yesu, ninakataa kushindwa kuchukua hatua kuyaendea maisha ya ndoto yangu kwa kuangalia madhaifu niliyo nayo kwenye maisha yangu. Anasema alikuwa na ukoma, lakini alikuwa ni mtu hodari, ni mtu ambaye kwa mikono yake Mungu alimjalia kushinda vita. Ni kwa sababu kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Okay. Angalia Mithali 9 na mstari wa 11. Nataka nikuoneshe tu ya kwamba tunaweza kutenda mambo makuu kwa sababu tuna msaada wa Mungu wenye kutusaidia na kutuwezesha. Tuna nguvu inayotusukuma kufika hapo. Mithali 9 na mstari wa 11. Mithali 9:11 tumefika. Biblia inasema, maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Anasema Mungu, kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Yaani kuna wakati mtu anaona ni kama nitakufa. Kuna wakati mtu anaona ni kama siku zangu za kuishi zinahesabika. Mungu anasema hivi, katika maisha haya yanayoonekana kushindikana huwa yanawezekana pale msaada wangu unapowasili kwenye maisha ya mtu. Andika jambo hili litakusaidia. Kila wakati msaada wa Mungu unapowasili kwenye maisha yangu, yaliyoonekana kushindikana huanza kuwezekana. Kila wakati msaada wa Mungu unapowasili kwenye maisha yangu, yaliyothibitika kushindikana huanza kuwezekana. Kila wakati msaada wa Mungu unapowasili kwenye maisha yako, yaliyoshindikana huthibitika, yaliyothibitika kushindikana huanza kuwezekana. Anasema kwa msaada wangu siku zako zitaongezwa na miaka yako itazidishwa. Kuna wakati unaweza ukaenda hospitali wakakwambia tatizo ulilo nalo hauwezi kupona. Ni kweli imethibitika, ila kwa msaada wa Mungu siku zetu zinaweza kuzidishwa na miaka yetu juu ya uso wa nchi inaweza kuongezeka. Niliwahi kuambia hapa, vipimo na matokeo wanayotoa hospitali hayadanganyi. Ni kweli, mwambie mwenzako ni kweli. Lakini tunapokuja na imani, imani inaona zaidi ya ukomo wa akili za wanadamu zinapoishia. Anasema kwa msaada wangu, kwa msaada wangu, kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Ngoja nikuongezea andiko jingine litakalokupa imani ya kuendelea kuamini msaada wa Mungu kukutoa kwenye ukawaida na kukupeleka kwenye zaidi ya kawaida iliyozoeleka. Zaburi 113 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 9. Zaburi 113 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9 anasema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Yaani Mungu anauachiliaga msaada wa kumuinua mtu aliye fukara, mtu aliye maskini, mtu aliyedharauliwa. Anasema ana uwezo wa kumuinua, na sio kumuinua na kumpa unafuu kidogo zaidi ya wale aliokuwa nao kwenye levo yake. Anasema akimuinua, gepu linalotokea kati ya wale aliokuwa nao ni kubwa zaidi, maana anamfikisha kwenye viwango vya kukaa pamoja na wakuu. Nisikilize, Hatua unayotaka kufika kwenye maisha yako, mazingira na hali yako inaweza kukuonyesha ya kwamba 2024 hauwezi kufika na hali itakuwa kama ilivyokuwa mwaka jana. Lakini kwa msaada wa Mungu unaweza kutoka kwenye viwango vya ukawaida na kupelekwa kwenye viwango unavyovitazamia kufika, kwa sababu msaada wa Mungu ni daraja lenye kuiunganisha jana ya mtu na kesho anayotaka kuiendea. Usiniangalie, andika. Msaada wa Mungu ni daraja lenye kuiunganisha jana yangu na kesho ninayotaka kuifikia. Msaada wa Mungu ni daraja lenye kuiunganisha jana yangu na kesho yangu ninayotaka kuifikia. Kwa hiyo kuna watu mnatembea kwenye leo yenu ambayo kimsingi ukiitazama hauna tumaini ya kwamba ile kesho unayotaka kuifikia unaweza kuifikia. Msaada wa Mungu unapokuja, unakuja kama daraja, unasimama pale ulipo na ile kesho unayoiendea inakuvusha na kukupeleka kwenye hatima yako. Mwambie mwenzako usiogope. Ukiangalia uwezo wako utashindwa. Ukiutazamia msaada wa Mungu utaweza. Ndio maana kwa mtu aliyemwamini Yesu usianze kujiuliza maswali kama ya Mariamu, litakuwaje jambo hili? Najua wengi mnatembea kwenye hayo maswali, si ndio? Itakuwaje alipoambiwa Mariamu utapata mimba, utazaa mtoto. Sasa mimi simjui mwanaume, litakuwaje jambo hili? Akaambia sikiliza, Roho wa Mungu atakuja juu yako, atakufunika na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Anasema kuna msaada wa Mungu utakuja kukaa katikati ya hapa ulipo na kule unatakiwa kwenda, alafu utaona ukifika katika namna ambayo hakuna mtu alitarajia ya kwamba ungeweza kufika. 2024 ni mwaka wa kutenda mambo makubwa kwa kasi kubwa. Nitakuja kukuelezea namna ya uhusiano wa kasi katika kutenda mambo makubwa, lakini pia katika mfululizo wa somo hili nitakufundisha mambo muhimu kuzingatia ili kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Lakini nitakuja kukuonesha nafasi ya mahusiano ya mtu na Mungu katika kufanya mambo makubwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo tutakuwa na mfululizo mrefu wa vitu vingi ambavyo vitatupa hatua za kutusaidia ili isiwe maneno ya kutamkika kwenye vinywa vyetu, ila tunapomaliza mwaka tukaone hivi vitu vimekuwa halisi kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaendelea kwenye huo mstari hapo, anasema hivi, huweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama ya watoto mwenye furaha. Ona hili jambo. Anasema sio tu kwamba Mungu anaachilia msaada kumtoa mtu kwenye hali ya ukawaida na kumpeleka kwenye hali ya ukuu. Anasema aishi hapo, yeye pia huwa anamsaidia mwanamke aliyetasa kuwa mama wa watoto wengi. Hasemi kuwa mama wa mtoto mmoja. Nisikilize, soma Biblia yako vizuri kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Watu wote waliokuwa tasa hawana watoto, Mungu alipowatokea na kuvunja utasa aliwapa mtoto zaidi ya mmoja. Kwa sababu nguvu ya Mungu inapokuja kwenye maisha yako inashughulika na kila mipaka iliyozuia matokeo kwenye hatua zako. Na ngoja nikwambie jambo jingine, msaada wa Mungu kwenye maisha huwa unaweka makao ya kwenye kumsababisha mtu kufurahia matokeo siku zote za maisha yake. Anasema uweka mwanamke aliyetasa kuwa mama wa watoto wengi. Swali langu ni hili, jambo gani linakusumbua? Jambo gani linakutesa? Natamani tunapoanza mwaka huu mwambie Mungu, wewe unayeweza kumfanya mwanamke aliyetasa, yeye aliyejulikana ya kwamba hana watoto, yeye aliyechekwa na kudharauliwa kuwa mama wa watoto wengi, Mungu hauwezi kushindwa kushughulika na hali yangu. Unabadilisha tu pale, huweka mimi niliye maskini kwenye familia yetu na ukoo wetu kuwa mtu mkuu mwenye uwezo wa kusaidia ndugu zangu na wote wanaonitegemea nyuma yangu. Huweka mimi mwenye akili ndogo ya kuungaunga na ya kutaabika sana kuwa mtu mwenye uwezo wa kusoma na kuelewa na kupata GPA nzuri na kuingia kwenye mifumo ya ajira. Huweka mimi ninayeonekana sijui kuvaa nikienda kama narudi kuwa mke wa mtu mwenye heshima atakayeheshimika na kuonekana wa maana mjini.
Mwambie mwenzako ni hivyo. Anasema uweka mwanamke aliyetasa kuwa mama wa watoto wengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia Waebrania 11 mstari wa 32 mpaka 34. Leo naweka tu introduction, najenga msingi tu. Tutaanza kuangalia kwa kina namna ya kufika kuweza kuwa watu wenye uwezo wa kutenda mambo makubwa. Waebrania 11 mstari wa 32 mpaka mstari wa 34. Naomba pia uandike jambo hili baada ya kuandika hiyo. Mungu ametuita na kutuchagua ili tutende mambo makubwa kwa niaba yake duniani. Mungu ametuchagua na kutuita ili tufanye mambo makubwa kwa niaba yake duniani. Mungu ametuchagua na kutuita ili tufanye mambo makubwa kwa niaba yake duniani. Kufahamu hilo tu kunapaswa kuzalisha shauku ya kukataa ukawaida kwenye maisha yako. Na nitakuonyesha mbele namna ya kutoka kwenye viwango vya ukawaida na kufanya mambo makubwa kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Anasema Waebrania 11:32 mpaka 34, anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Anasema mwandishi wa kitabu cha Waebrania, watu Mungu ana watu wengi, watu ambao walionekana kuwa ni wa kawaida, lakini kwa kuwa Mungu aliwachagua na kuwaita, historia zao hazikuwa na chochote kwenye safari ya maisha yao. Mwambie rafiki yako, historia yako haina chochote kwenye kesho yako. Anaeleza pale, anasema hawa niliowataja ni wachache tu, walikuwa ni watu wa kawaida, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nao, walifanya mambo ambayo dunia inasoma historia yao. Kutoka kwenye watu wa kawaida, Mungu akawawezesha kufanya zaidi ya kawaida. Na Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na nani? Na sisi. Lakini yule mwamba, Biblia inasema, anaposema alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama yetu, maana yake ni mtu kama sisi. Nisikilize, watu wanaofanya mambo zaidi ya uwezo wako si kwamba wana kitu cha kipekee. Wao ni watu wa kawaida tu kama wewe, ila wana vitu wanavyovijua na kuvifanyia kazi ambavyo wewe hauvijui. Anasema alikuwa ni mwanadamu tu kama sisi, kama sisi. Alipoomba akasema mvua haitanyesha kwa miaka 3, mbingu zikaitikia. Alipoomba tena mvua ikanyesha. Lakini anasema alikuwa ni mtu kama sisi, maana yake alikuwa ni wa kawaida tu, lakini alikuwa ana vitu zaidi ya wengine vilivyomsaidia. Bwana asifiwe. Tunaelewana pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Okay. Andika jambo jingine pia litakalo kusaidia. Mungu amekusudia maisha yetu yatembee katika viwango visivyo vya kawaida na kututofautisha kutoka kwenye ukawaida. Mungu amekusudia maisha yetu yatembee katika viwango visivyo vya kawaida vyenye kututofautisha na ukawaida. Mungu amekusudia maisha yetu yatembee katika viwango zaidi ya kawaida au visivyo vya ukawaida vyenye kututofautisha na kawaida. Utaangalia Luka 10 mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 20. Luka 10:17 mpaka 20. Biblia inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile mapepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Wanafunzi wa Yesu wameenda kwenye huduma. Wao walienda kama watu wa kawaida. Walipoenda wakashangaa wanapata matokeo zaidi ya kawaida. Wanaporudi wakifurahia yale matokeo, Yesu anawaambia, wakati mlipoenda mimi niliwaona, mimi nilikuwa pamoja nanyi. Walihisi wameenda wenyewe, kumbe Yesu alikuwa pamoja nao. Wakati mwingine kwenye maisha unaweza ukajitazama ukahisi uko peke yako, lakini katika kila hatua ya maisha yako Mungu huwa yuko pamoja na wewe kukusaidia. Anasema nilimuona shetani, nilimuona shetani, nilimuona alivyotaabishwa na maombi yenu, nilimuona alivyotaabishwa na injili yenu. Anawaambia msishangae, hicho ndicho kiwango ambacho mimi nimewakusudia, nimewaita ili mfanye zaidi ya kawaida. Walifikiri wao ni kama Mafarisayo na Masadukayo. Akasema hapana, nimewaita muende zaidi na kufanya ya zaidi ya kawaida. Natamani Roho Mtakatifu aamshe shauku ndani yako ili 2024 ukawe ni mwaka wa kwenda zaidi ya kawaida ulioizoea. Tunaenda pamoja, eh? Andika pia jambo hili litakalokusaidia. Ukawaida na mfanano sio kusudi la Mungu kwenye maisha ya watoto wake. Ukawaida na mfanano sio kusudi la Mungu kwenye maisha ya watoto wake. Ukawaida na mfanano sio kusudi la Mungu kwa watoto wake kwenye maisha yao. Ukawaida na mfanano sio kusudi la Mungu kwenye maisha ya watoto wake. Ngoja niwaambie, mimi nilipokuwa nasoma na hata baada ya kumaliza kusoma, nilimwambiaga Mungu ya kwamba mimi sitatembea kwenye nguvu ya ukawaida. Mahali popote nitakapotokea kwenye interview ya kazi, nataka wajue ya kwamba mimi ni tofauti na wengine wote waliowaita. Na nilikuwa nasema wakijikanyaga wakanishortlist kuniita kwenye interview, nimepata. Nilikuwa nawaambia kabisa rafiki zangu, popote wakijikanyaga tu, wakijichanganya tu, wakaliweka jina langu kwenye orodha ya watu wanaokuja kwenye interview, wameenda. Na nilikuwa naamini nikitokea nitakuwa kama Yusufu. Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu nilijua Mungu amekusudia nitembee kwenye viwango zaidi ya ukawaida. Tunaweza tukawa tumesoma chuo kimoja, lakini mimi na yule ambaye hana Yesu hatuwezi tukafanana. Tunaweza tukawa tuna GPA zinazofanana. Tena bahati nzuri kwenye academician ukishakuwa mtaaluma, mkufunzi wa chuo na vyovyote vile, kule huwa watu wanawachuja kwanza kwenye level ya GPA. Kwa hiyo mkiitwa kwenye interview kwa huyo mkufunzi, maana yake ni kwamba wote mna GPA zinazosimamia kucha. Yaani wanajua kwamba mnajua. Ngoja nikwambie, moja ya kazi yani unapoanza kujitoa kwenye level ya ukawaida, unaanza kupunguza competition kwenye maisha. Njia rahisi ya kuishi maisha ya ushindani kwenye kila jambo na watu wengi ni kutembea kwenye viwango vya ukawaida. Dunia ya ukawaida ina watu wengi. Angalia kazi wanazotangaza wakitaka academicians, namba ya wanaoitwa ni wachache ukilinganisha na kazi ambazo hazina GPA. Si kila mtu anayo hiyo degree, hiyo master, si kila mtu anayo. Tofauti inaanzaga pale kwenye issue ya GPA. Unapobaki kwenye viwango vya ukawaida vya kufanana na wengine kwenye maeneo mengi ya maisha, unajiweka kwenye maisha ya mahangaiko na ushindani mkubwa.
Ukianza kujichomoa kwenye hilo kundi kubwa, unaanza kwenda kwenye viwango ambavyo mnakutana watu mnaolingana uwezo, mnaanza kushindania kutokea pale. Mnaanzia pale. Bwana asifiwe. Na sijawahi kukosa. Mwambie mwenzako hajawahi kukosa. Okay. Naomba tuangalie Mwanzo 1 mstari wa 11 mpaka wa 13. Mwanzo 1:11 mpaka 13, ili kuthibitisha hiyo ya kwamba ukawaida na mfanano sio kusudi la Mungu kwenye maisha ya watoto wake. Mwanzo 1:11 mpaka 13. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake. Mwambie mwenzako kwa jinsi yake. Umeona kitu Mungu alichofanya? Anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu anasema hivi, nchi na itoe majani, mche na uzae, lakini kila mmoja kwa namna yake. Hatujakusudiwa kufanana kwenye maisha, tumekusudiwa kutofautiana ili kuruhusu utofauti wetu kutengeneza ladha kwenye maisha yetu. Wengi leo mnatafuta kuwa sawa na wengine, mnatafuta kufanana na wengine. Ikiwa hauwezi kuwa wewe, ni ngumu sana kuwa mwingine. Leo watu mnawekeza nguvu kwenye kutaka kuonekana kama wengine. Kanuni ya asili ya uumbaji, Mungu hajakusudia tufanane, Mungu amekusudia tutofautiane. Anasema mti na uzae na miche na itoe majani, kila kitu kwa jinsi yake. Kwa jinsi yake. Okay. Anaendelea anasema mstari wa 12, nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Kwa hiyo nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na miti inayozaa matunda nayo kwa namna yake. Alafu anasema Mungu akaona ya kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kwa nini tunataka tutoke kwenye viwango vya ukawaida na kuwa na utofauti? Kwa sababu tangu asili Mungu amekusudia maisha yetu yasitembee katika mlengo wa ufanano, na tuamue kwenda zaidi ya kawaida iliyokubalika na kuzoeleka kwenye maisha ya kila siku. Ni muhimu sana, mwambie mwenzako ni muhimu sana. Mwambie kataa ukawaida. Mwambie kataa kufanana na wengine. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja eh? Au kuna mtu tumemwacha mahali? Sasa tumegundua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tuishi katika viwango zaidi ya ukawaida kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Lakini pia tumegundua Mungu anatarajia kutusaidia na kututoa kwenye ukawaida na kwenda kwenye zaidi ya kawaida kwenye kila eneo. Yaani kama unasoma kuanzia sasa, anza kutazamia kuwa na ufaulu zaidi ya kiwango cha kawaida kilichozoeleka. Kama unafanya kazi, tarajia kuexcel kwenye kazi yako zaidi ya kiwango cha kawaida kilichozoeleka. Kama unafanya biashara, tazamia kuanza kutoka kiwango kimoja kwenda cha juu zaidi na kuwa na faida kubwa zaidi ya kawaida iliyozoeleka. Kwenye kila eneo la maisha, Mungu amekusudia tutoke kwenye viwango vya ukawaida twende kwenye zaidi ya kawaida. Na siku zote unapotoka kwenye viwango vya ukawaida na kwenda zaidi ya kawaida, wewe mwenyewe utakuwa ni mtu wa kwanza kujishangaa na wote wanaokuzunguka pia watakushangaa. Ukiona watu wanakuona kila siku huko wa kawaida, tafsiri yake hawaoni badiliko kwenye maisha yako. Na uzuri ni kwamba kila badiliko linalotokea kwenye maisha ya mtu huwa linawafanya watu kusema kitu.
Kila badiliko linalotokea kwenye maisha ya mtu huwafanya watu kusema kitu kwenye maisha ya mtu. Natamani sasa tukaangalie, tunapoenda kumalizia, tukaangalie mambo yanayotarajiwa kutokea tunapoondoka kwenye viwango vya ukawaida na kuanza kuyaingia maisha ya ukuu. Mambo yanayotarajiwa kutokea tunapoondoka kwenye viwango vya ukawaida na kuanza kuyaingia maisha ya ukuu. Tunajua mwaka huu kuna viwango Mungu anaenda kututoa na kutupeleka level nyingine. Sasa lazima tujue na tunatarajia nini kitatokea, nini kitafanyika, nini kitakuja tunapoanza kutoka kwenye viwango vya ukawaida na kwenda kwenye viwango vingine. Jambo la kwanza ni vita kwenye mabano upinzani. Jambo la kwanza ni vita kwenye mabano, in brackets utaweka upinzani. Dalili mojawapo ya kwamba maisha yako yameanza kupokea badiliko jipya, umeanza kutoka kwenye kiwango kimoja kwenye eneo fulani unakwenda kwenye kiwango kipya, ni kukutana na vita na ushindani kwenye eneo husika. Narudia tena, dalili mojawapo ya kwamba maisha yako yameanza kutoka hatua moja ya kawaida na kuanza kujitofautisha na ukawaida kwenye hilo eneo ni kukutana na vita na upinzani kwenye eneo husika. Vita na upinzani kwenye eneo husika. Angalia Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15. Mathayo sura ile ya pili, mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 15. Biblia inasema, Yesu alipozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo atazaliwa wapi? Na Luka kidogo mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana hilo nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, mkimbilie Misri, huko ukakae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa hata alipokufa Herode, ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa manabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Biblia inaonyesha namna ambavyo nyota na nuru ya Yesu ilionekana mapema. Ile nyota iliyokuwa inamwashikilisha Kristo ilionekana iking'aa zaidi ya nyota zingine. Nisikilize, hapakuwa na sababu yoyote ya mfalme Herode kufanya vita na mtoto. Mwambie mwenzako, hapakuwa na sababu yoyote. Kwanza hebu jaribu kufikiri, anatumia rasilimali na nguvu nyingi kufanya vita na mtoto ambaye ndo amezaliwa siku hiyo, kachanga. Nini kilimfanya? Ni kwa sababu ishu sio kwamba ni mtoto, lakini njia yake inaonekana ya kwamba imelenga kutoka kwenye ukawaida na kumleta kwenye viwango visivyo vya kawaida.
Ulimwengu wa roho unapokutazama hauitazami leo yako, inaangalia kesho ya ukuu unayoiendea kwenye maisha yako. Kwa hiyo ikishajua, ulimwengu wa giza ukishajua ya kwamba kuna kesho unayoiendea iliyo zaidi ya leo ulio nayo, kitu cha kwanza itaanza kufanya kwenye maisha yako ni kuinua vita, ushindani na mashambulizi, aidha kukuua au kukuzuia usifike katika viwango vya zaidi ya kawaida. Hapakuwa na sababu. Na ngoja nikwambie, Yesu alizaliwa kama watoto wengine. Yesu alizaliwa kama watoto wengine. Na katika siku aliyozaliwa, yamkini, sio yamkini, ni kweli kuna watu wengi sana walikuwa wanashare birthday na Yesu. Unadhani mji mzima alizaliwa peke yake tu? Hamna. Hamna. Ukiona umejifungua KCMC, ujue kuna mwingine Jafari amejifungua. Kuna mwingine Muhimbili, kuna mwingine Aga Khan, kuna mwingine Kairuki, kuna mwingine Mawenzi, kuna mwingine sijui wapi wapi huko, kila hospitali unapojua wapo, mwambie mwenzako wapo. Walionekana wote ni watoto na wamezaliwa kwenye siku moja. Inawezekana kama wangelikuwa ni katika ulimwengu wa kusherekea siku ya kuzaliwa kama leo, wote wangekuwa wanasherekea pamoja. Lakini hatima ya Yesu ilionekana inaenda zaidi ya wengine waliozaliwa pamoja naye kwenye siku hiyo. Na mbaya zaidi, alizaliwa kwenye mahali palipoonekana kuwa duni sana, wakati kuna wengine walizaliwa kwenye hoteli nzuri ambalo kimsingi zilikuwa zimejaa, wakati wengine walizaliwa kwenye hospitali kubwa ambazo hivi mnajua kuna hospitali watu wanaenda wanalipa zaidi ya milioni 2, milioni 3 kwa ajili ya kwenda kukaa kisubiri kujifungua tu. Si mnazijua eh? Haijalishi umezaliwa kijijini ama umezaliwa hospitali, walikujifungua ukiwa unaelekea hospitali njiani au ulizaliwa ukiwa umefika. Kitu cha msingi kwenye maisha yako ni msaada wa Mungu wenye kupeleka kwenye hatima yako isiyojali historia yako ya jana. Alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini anaitwa Mwokozi wa ulimwengu. Alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini alitishia usalama wa Mafarisayo na Masadukayo, watu wenye hekima na akili ya kufundisha Torati. Mwambie mwenzako, usiniangalie kwa historia ya jana yangu, mtazamie Mungu kwa ajili ya kesho yangu. Mwambie tuheshimiane, hakikisha una namba yangu. Usinipotezee, mwambie mwenzako usinipotezee, kuna mahali nitakufaa. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Kwa hiyo vita, wakafanya vita. Unapoanza kutoka kwenye hatua ya ukawaida na kuanza kwenda zaidi ya kawaida, moja ya kitu ambacho kitawasili mapema kwenye maisha yako ni vita, ni ushindani. Tukitoka hapa, kuna watu mtaanza kuomba na kuanza kumtafuta Mungu ili neno hili liwe halisi. Hii kutangaza kwamba ni mwaka wetu wa kufanya mambo makubwa kwa kasi kubwa. Tumeshatangaza vita kwenye ulimwengu wa roho na adui anajipanga kuja kufanya vita na maisha yetu. Kwa nini? Shetani hapendi kuona watu wanaenda zaidi ya kawaida walioizoea. Maisha yamejaa watu wengi walio katika viwango vya kawaida kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo. Unapoanza kwenda zaidi ya kawaida, maana yake unaanza kujitofautisha. Unaanza kutangaza utofauti kwenye maisha yako. Shetani anapenda ubaki kwenye hali walizonazo wengine. Anatangaza vita. Mnamkumbuka Yusufu eh? Yusufu alipokuwa anakaa na ndugu zake, walikuwa wanamuona ni mtu wa kawaida. Siku alipoenda kutangaza kwa habari ya hatima ya ukuu ambayo Mungu ameiandaa mbele yake, Mungu hakusema ni lini atafika, lakini ile kuambia tu ndugu zake ikatriga ndani, wakasema tutakumaliza. Tutakumaliza. Na Biblia inasema wakataka kumuua, lakini baadaye wakamuuza akaenda Misri. Wakati ambapo alionekana yupo kwenye viwango vya kawaida, hakuna mtu alifanya vita naye. Hakuna ulimwengu wa roho ulifanya vita naye.
Kuna wakati unafikiri umeokoka sana na ulimwengu wa roho haufanyi vita na wewe kwa sababu uwepo wa Bwana uko sana kwako. Nakwambia hivi, wakati mwingine na sio wakati mwingine, ni kweli bado upo kwenye viwango vya kawaida. Kwa nini shetani atumie rasilimali kufanya vita na wewe? Apoteze. Kwa hiyo unapotangaza kuanza kutoka kwenye viwango vya ukawaida, unatangaza vita. Kwenye eneo la uchumi, unapotangaza kutoka kwenye viwango vya ukawaida na kuanza kufanya mambo makubwa, unatangaza uchumi, unatangaza nini? Vita kwenye eneo la uchumi. Unapotangaza kutoka kwenye kiwango cha kawaida kwenye eneo la taaluma yako, unatangaza vita. Na ndiyo maana maeneo mengi watu wanapoanza kuona mtu ana viashiria vya kutaka kuinuka zaidi ya wengine, huwa vita inaanza hata kwenye maofisi. Kwa nini? Kiwango kipya kwenye maisha yako kinakaribisha vita mpya kwenye maisha yako. Andika jambo hilo likusaidie. Kiwango kipya kwenye maisha yangu kinakaribisha vita mpya kwenye maisha yangu. Kiwango kipya kwenye maisha yako kinakaribisha vita mpya kwenye maisha yako. Aliwahi kusema TD Jakes, new level, new devil. New level, new devil. Kiwango kipya kwenye maisha yako kinakaribisha vita mpya na shetani kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoingia mwaka huu na Bwana amekujalia kuona, ikiwa unataka kuanza kutoka kwenye kiwango cha ukawaida, kuanza kujitofautisha na wengine, maana yake umetangaza vita kwenye maisha yako. Usianze kusema mbona mimi mwaka huu? Mbona mimi mwaka huu? Ulitaka wafanye vita na nani? Mwambie mwenzako wafanye vita na nani? Una mambo makubwa mawili tu, ni kuamua kuanza kutoka kwenye kiwango cha ukawaida ili ufike kule unakotaka kwenda kwa gharama ya kupambana vita na adui, au kubaki ukiwa hauna vita lakini unabaki kwenye kiwango cha chini sawa na wengine. Mwambie mwenzako utaamua wewe. Yusufu wakatafuta namna ya kutaka kumwangamiza. Mtu mwingine ambaye vita ilitokea kwenye maisha yake alipoanza kutoka kiwango cha ukawaida na kwenda viwango vingine ni Daudi. Daudi ni mfano mzuri sana. Daudi ni mfano mzuri sana. Daudi alikuwa yuko polini, kijana wa mzee Yese, akichunga wale kondoo na mbuzi wa mzee Yese. Kule polini maisha yalikuwa yanaendelea. Biblia inasema hivi, siku moja Sauli alipozingua, Mungu akamwambia Samueli, nenda nyumbani kwa mzee Yese, maana nimejipatia mfalme aupendezaye moyo wangu. Mwambie mwenzako, ukiona Sauli amekataliwa, ujue kuna Daudi ameteuliwa. Biblia inasema alipoenda Daudi akatiwa mafuta. Kutiwa mafuta ni ishara ya nguvu ya Mungu kuachiliwa juu yake. Mafuta yalikuwa hayaachiliwi kwa mtu yoyote. Yalipokuwa yanaachiliwa juu ya mtu, maana yake kuna nguvu maalum ya Mungu imekuja ikiwa na lengo fulani tofauti na nguvu ya siku zote aliyokuwa nayo mtu ikifanya kazi kwenye maisha yake. Na alipowekewa mikono na kutiwa mafuta na Samueli, Biblia inasema kutokea pale ile nguvu ya Mungu ikaanza kumtambulisha kwenye dunia ya watu wasio wa kawaida, ili aanze kutembea kwenye viwango vya ukuu. Nisikilize, Daudi yule yule alipiga simba na dubu polini, lakini hakuna mtu alimjua. Nguvu mpya ya Mungu ilipoachiliwa ili kumpeleka kwenye viwango vya ukuu, nguvu ile ikaanza kumtambulisha mbele za watu. Kuna viwango maisha hayatakupeleka mpaka nguvu mpya ya Mungu imeachiliwa kwenye maisha yako itakayokutoa kwenye viwango vya ukawaida na kuanza kukupeleka kwenye dunia ya watu wanaotembea kwenye mtembeo usio wa kawaida. Ndipo sasa alipotumwa na baba yake kwenda kuwaona ndugu zake na kuwapelekea chakula, anakutana na Goliath. Utaona kwenye Samueli wa kwanza 17 hiyo habari iko hapo. Kuanzia hapo alipomshinda Goliath, Biblia inasema ndipo watu wakaanza kumfahamu. Wanawake wakaanza kumsifu na kulitaja jina lake. Ni yule yule alikuwa polini, hakuna mtu alimpigia kigelegele. Alipotiwa mafuta na kuanza kutoka kwenye viwango vya ukawaida, watu wale wale waliomjua, waliompotezea, walikuwa wa kwanza kumpigia vigelegele.
Mungu anapoanza kuyatoa maisha yako kwenye viwango vya kawaida, watu wale wale waliokuwa wanakuchukulia poa wanaanza kukuona ni tofauti na vile ulivyokuwa zamani. Watu hawatajipendekeza kwenye maisha yako mpaka siku wameona umeanza kwenda hatua nyingi zaidi kuliko ulipowaacha wao. Mwambie mwenzako usiwalazimishe, ni swala la muda tu. Si kuna watu leo ukiwapigia simu wanakuta missed call hawakutafuti eh? Si kuna watu leo ukiwatumia message wanakujibu baada ya siku 5 eh? Mwambie mwenzako ni swala la muda tu. Sawa eh? Kuna level Mungu akikufikisha, kuna hatua Mungu akikufikisha, hakuna namna. Wale wadada, wale wanawake wakaanza kumshangilia wakipiga vigelegele. Na ngoja nikwambie, usiombe mwanamke akaamua kumsifu mtu. Ana uwezo wa kukuelezea mtu ambaye umjui akamleta hapa mbele yako mpaka ukaanza kuimagine namna alivyo. Yaani yule kaka. Lakini Daudi hakujua ya kwamba kuanza kutoka kwenye viwango vya ukawaida kule porini na kuanza kuyaingia maisha ya kuja kuwa mtu mkuu ikulu kuna vuta na kualika vita mpya kwenye maisha yake. Kutokea hapo mfalme Sauli akaanza kufanya vita na Daudi. Ukiwa unaamua kutaka kutoka hatua moja na kwenda hatua kubwa zaidi zaidi ya ukawaida, umekaribisha vita malangoni mwako. Mwambie mwenzako kuwa tayari kupigana. Na kila anayefanya vita na wewe kwenye maisha yako, anafanya vita na wewe kwa sababu anajua kesho unayoiendea kwenye maisha yako. Narudia tena, kila adui anayefanya vita kali na maisha yako anafanya vita kali na wewe kwa sababu anaijua kesho unayoiendea kwenye maisha yako. Yaani sababu ya kumfanya afanye vita ni kwa sababu anajua una kesho nzuri ambayo unaiendea na kuikaribia. Anajua. Anajua. Na ukitaka kujua hilo, ngoja nikuoneshe hili andiko ndio ujue ya kwamba Sauli alikuwa anafanya vita na Daudi akiwa anajua hatima ya Daudi. Alikuwa anaijua, ila alikuwa anajikaza tu. Ngoja nikuonyeshe andiko hapa. Angalia Samueli wa kwanza 26 na mstari wa 25. Kwa hiyo wingi wa vita kwenye maisha yako unadhihirisha hatima iliyo mbele yako. Haupaswi kuogopa, haupaswi kujiuliza kwa nini. Mwamini Mungu ya kwamba kuna mahali anataka nifike. Samueli wa kwanza 26 na mstari wa 25. Biblia inasema, ndipo Sauli akamwambia Daudi, ubarikiwe Daudi mwanangu, utatenda mambo makuu, tena hakika yako utashinda. Basi Daudi akaenda zake, Sauli naye akarudi kwao. Anapambana naye, anataka kuua ndoto yake, anataka kuua kesho yake, anataka kumzuia Daudi ana asifike kwenye kiwango cha ukuu zaidi ya kawaida aliyokuwa nayo. Furaha ya Sauli ilikuwa ni kumwona Daudi anabaki kuwa mchunga kondoo porini. Furaha ya Sauli ilikuwa ni kumwona Daudi anabaki kuwa mpiga kinanda ikulu mapepo yanapolipuka na kumpata. Lakini moyo wake haukuwa tayari kuona Daudi anakuja kukaa kwenye kiti cha ufalme badala yake. Akawa anafanya vita akiwa anajua. Siku moja akanyoosha mikono akasema ukweli ya kwamba Daudi mwanangu, ijapokuwa nafanya vita na wewe, ijapokuwa napigana na wewe, ninajua utakuwa mtu mkuu sana, tena Mungu atakupa kushinda. Adui yako anapokiri ushindi dhidi ya maisha yako, anafungua mlango wa msaada mpya wa Mungu kwenye maisha yako. Na kuombea kwa Mungu, Mungu na awafanye wakuchukiao kuja kukiri hadharani ya kwamba wewe ni mtu usiyeweza kushindwa, maana mkono wa Bwana uko pamoja na wewe kukusaidia. Anasema, ninajua utakuwa mkuu, ninajua utashinda. Moja ya jambo ambalo ulimwengu wa roho katika falme za giza Utafunua kwenye maisha yako unapoanza kutoka kwenye hali ya ukawaida na kuanza kutenda mambo katika viwango vya ukuu, ni vita au ushindani kwenye maisha yako. Naomba tusimame. Bwana akitujalia neema, tutaendelea kuyaona mambo mengine ambayo huwa yanakuja tunapoanza kutoka kwenye ukawaida na kuanza kutenda mambo makuu. 2024 ni mwaka wetu wa kutenda mambo makubwa kwa kasi kubwa. Natamani tukaimbe wimbo wa kuabudu.